Jadili ripoti hiyo, wajumbe wa kamati ya bajeti wameshauri Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo kuhakikisha wanasimamia vyema mwendelezo wa jengo hilo ili kuondosha uwezekano wa kutokea mapungufu yaliyojitokeza katika hatua za awali.
Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Jimbo anasema taarifa wameipokea
Pamoja na marekebisho.
pamoja na marekebisho yake. Marekebisho ni yapi? Ni yale ambayo tukumwambieni mkafanye mtuletee, yale ambayo tuliyasema. Tumeyasema kwa nia moja tu jamani, ya kujenga.
Wakati wizara inaomba ile 414 iliyobaki, lakini msisahau kwamba jumla ili kukamilisha mradi kuna 242, mwanze kuidai ili isije ikachelewesha zaidi.
Yale ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti umeyataka wayachukue. Kwa hivyo mimi naamini utakwenda kuyafanyia kazi. Tutakapokuja tena katika kamati, naamini yote watatuletea pale ambapo hawajaweka sawa, wataika sawa. Naamini hilo.
Lakini kwa sababu tumeshaonesha njia, naamini Mheshimiwa Waziri na management yake watanyanyuka kwa step ya kuyaangalia na kuyafuatilia.
Aidha, kamati hiyo imezitaka mamlaka zenye dhamana ya kusimamia ujenzi huo kuwachukulia hatua wale ambao walisababisha kutokea kwa mapungufu katika hatua za mwanzo za utekelezaji wa mradi huo. Kwa upande wake, Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita amesema wataendelea kupokea na kufuata ushauri wa kamati hiyo na hawatosita kuchukua hatua pale ambapo wataona kuna taratibu zilikiukwa katika ujenzi huo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba kwanza niahidi kamati yako tutaipa mashirikiano ya kutosha, na kama alivyosema naibu katibu, tutakuja kwa ajili ya ushauri wa mambo mengine, kwa sababu hii ndiyo kamati ya bajeti. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niseme tu kwamba hatutosita kuchukua hatua pale popote ambapo tutaona utaratibu umekiukwa.
Jengo hilo la ghorofa tatu linahusisha studio mbili za redio, ofisi za utawala na wafanyakazi pamoja na kumbi za mikutano. Ibrahim Mohamed, ZBC.